Leo tunakutana nanyi kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusu maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu kwa mwaka 2024. Mwaka huu wizara imeanza utaratibu mpya ambapo tutakuwa na maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu. Hii ni matokeo ya kuunganisha yaliyokuwa maadhimisho ya kitaifa ya ubunifu na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu maarufu kama MAKISATU, maonyesho ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yaliyokuwa yanaratibiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET, na maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyokuwa yanaratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani TCU. Maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu ni sehemu ya mikakati ya Serikali ya Awamu ya Sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuongeza hamasa ya kukuza elimu, ujuzi na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo za kusaidia kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii pamoja na kuchagiza maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu yatazileta pamoja taasisi, mashirika, wadau wa maendeleo, asasi, watunga sera, wabunifu na wagunduzi na wadau wengine mbalimbali kwa ajili ya mijadala na kushuhudia tafiti bunifu na teknolojia zinazozalishwa hapa nchini. Hali kadhalika, maadhimisho haya yanatoa fursa kwa wabunifu na watafiti nchini kuonana na wawekezaji wanaoweza kuchangia kwa namna mbalimbali katika kuendeleza na kubiasharisha matokeo ya tafiti na bunifu zao. Maadhimisho ya mwaka 2024 yatafanyika mkoani Tanga kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 31 Mei 2024 katika viwanja vya shule ya sekondari ya Popatlal. Kauli mbiu ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu Tanzania kwa mwaka 2024 ni elimu, ujuzi na ubunifu kwa uchumi shindani, ambayo inachagiza umuhimu wa elimu, ujuzi na ubunifu na teknolojia katika maendeleo ya kiuchumi. Mgeni rasmi katika hafla ya kuzindua maonyesho haya atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho hayo atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali imeendelea kuwekeza katika kuendeleza na kubiasharisha bunifu na teknolojia zinazobuniwa hapa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2019 mpaka 2023, zaidi ya bunifu 2000 zimetambuliwa na bunifu 283 kati ya hizo zinaendelezwa. Aidha, bunifu 42 zimeweza kufikia hatua ya kubiasharishwa na ziko sokoni. Bunifu hizo zinatumika kutatua changamoto mbalimbali katika sekta za kilimo, maji, nishati, afya na elimu. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, maadhimisho ya mwaka 2024 yatahusisha matukio yafuatayo. Kwanza, maonyesho ya bidhaa, bunifu na teknolojia mbalimbali. Pili, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yani MAKISATU. Nitaeleza kidogo kuhusu MAKISATU. Tatu, mashindano ya ujuzi, yani skills competition kwa wanafunzi wa vyuo vya ufundi na ufundi stadi hapa nchini. Kutakuwa na mikutano na midahalo kuhusu elimu, ujuzi, sayansi, teknolojia na ubunifu. Na mwisho kutakuwa na mafunzo kwa wabunifu. Maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu yatatanguliwa na matukio katika ngazi za mikoa na halmashauri, ikiwemo maonyesho ya ubunifu na teknolojia, mikutano na midahalo chini ya utaratibu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, programu ya Funguo UNDP, ofisi za makatibu tawala mikoa na wadau wengine. Mwaka huu tunatarajia kuwa washiriki kutoka taasisi za umma na binafsi zipatazo 339 watakaojumuisha vyuo vya elimu ya juu na taasisi mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi watashiriki. Hivyo ninaomba kutumia fursa hii kuzialika taasisi za umma na binafsi, mashirika, wizara na wadau wengine wa ndani na nje ya nchi kuendelea kujiandikisha kushiriki katika maadhimisho hayo. Na natoa wito kwa wakazi wa Tanga vile vile na wadau wa elimu wa mikoa ya Tanga na majirani kujitokeza kwa wingi kwenda kupata taarifa mbalimbali kupitia maonyesho haya. Kwa mfano, taarifa kuhusu namna ya kujiunga na vyuo vikuu, Kupitia TCU, taarifa kuhusu vyuo vyetu vya ufundi na ufundi stadi na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa kwa wadau mbalimbali kwenda kujionea, kujipatia ujuzi na taarifa muhimu ambazo sote tunazihitaji. Na mwisho, natumia nafasi hii kutangazia umma kuwa dirisha la usajili wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yani MAKISATU, limefunguliwa rasmi leo tarehe 9 Aprili 2024 na litafungwa tarehe 8 Mei 2024. Hapa naomba kurudia tena. Nachukua nafasi hii kutangazia umma kuwa dirisha la usajili wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yaani MAKISATU, limefunguliwa rasmi leo tarehe 9 Aprili 2024 na litafungwa rasmi tarehe 8 Mei 2024. Kwa sababu mashindano haya yanahusisha ngazi mbalimbali na yanavutia wadau mbalimbali, ni vizuri mtusaidie kupeleka taarifa hizi ili wenye bunifu zao waweze kujitokeza kuingizwa katika mashindano. Mashindano haya yatahusisha wabunifu kutoka vyuo vya elimu ya juu, taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, shule za msingi, shule za sekondari na wabunifu kutoka mfumo usio rasmi. Kwa hiyo Mtanzania yeyote mwenye bunifu yake, mwenye teknolojia yake ambaye angependa kushiriki katika mashindano haya, kunayo fursa ya kuja, na utakaposhiriki unaongeza fursa ya wewe kusaidiwa na serikali ili uweze kuendeleza ubunifu wako, ugunduzi wako na kuweza kuingiza katika soko, katika mpango wa biashara. Washindi 10 kwa kila kundi watashiriki katika maadhimisho ya ngazi ya kitaifa. Aidha, washindi wa jumla wataingia katika mpango wa serikali wa uendelezaji na ubiasharishaji wa bunifu zao. Na hapa niongeze tu kwamba juzi hapa mliona kuna clip inazunguka ya gari ameunda kijana fulani anazunguka nalo kama magari yale ya mbio. Tayari COSTECH washafika, washamuona, wamekagua, wameangalia anachofanya, wanaangalia nini wanaweza wakamsaidia. Mliona vile vile klipu ya mtu anakarakana, anaunda mashine za aina mbalimbali, akawa anatangaza anataka kusaidiwa. COSTECH imeshatia timu, imemuona, imezungumza naye na wamemuunganisha na Nyumbu, na itaendelea kufuatilia ili kuendeleza ubunifu na teknolojia hiyo. Kwa hiyo haya mashindano ya MAKISATU ambayo ni sehemu ya maonyesho ya jumla ambayo tunaenda kuyafanya, ni fursa ya mtu yote mwenye ubunifu kujitokeza, kwa sababu nimeona vile vile baadhi ya watu wanasema wabunifu wapo lakini serikali hawashiki mkono. Maelekezo tulionayo kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba COSTECH na wizara, mkumbuke nyinyi ni wizara ya elimu, lakini mnashughulikia sayansi na teknolojia. Kwa hiyo mwenye ubunifu wa aina yeyote, hii ni fursa, atakuja, ataangaliwa, atashirikishwa, atashindanishwa, na pale ambapo inaonekana ubunifu huu unaweza ukawa na manufaa na kuingia sokoni, tunaweza tukamsaidia. Na vile vile tunamuunganisha mbunifu yote pamoja na masoko na sekta binafsi na sekta za serikali, kama ambavyo mbunifu mmoja aliweza kugundua mita ya maji na sisi tumemuunganisha moja kwa moja na RUWASA. Mashindano ya ujuzi yatafanyika katika ngazi ya vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi katika fani mbalimbali. Na hii ni nyanja mpya tulikuwa hatuna. Katika vyuo vyetu hivi vinavyofundisha mambo ya amali, kutakuwa na mashindano ya wanafunzi. Haya mashindano yapo kidunia, hasa tunayafanya kitaifa. Washindi watano wa kila fani watashiriki katika maadhimisho ya wiki ya kitaifa. Washindi wa jumla watatangazwa na kupata zawadi mbalimbali katika siku ya kilele cha maadhimisho hayo, ikiwemo kushiriki katika mashindano ya ujuzi ya kidunia. Kwa hiyo sisi watakaokwenda kushiriki Tanzania watapatikana kupitia haya mashindano ya Skills Competition ambayo yatafanyika hapa, na washindi katika maeneo mengine yote wajue tu kwamba watapata fursa ya kuwepo siku ya kilele cha maadhimisho hayo, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa ndio mgeni rasmi na ndio atatoa zawadi kwa wale ambao wamefanya vizuri sana. Asanteni sana kunisikiliza.